Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, leo tunataka kukumbushia swala moja ambalo tunasema ni mambo miongoni mwa mambo ambayo yanachafua Uislamu. Na leo insha Allah tutazungumzia wale ambao wanaona labda Uislamu umemdhalilisha na kumweka chini mwanamke. Kalla wa alfula, ili jambo halipo kabisa katika Uislamu. Uislamu umemtukuza mwanamke na kumpa cheo kikubwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia maswahaba zake juu ya kuwa wapole juu ya wake zao kwa kuambia rifqan bil qawarir, kuweni wapole katika vioo. Yani aliwafananisha wanawake kama ni vioo, kwamba utakapokwenda nao kwa nguvu basi ni lazima utawavunja. Na nikupeni kisa kimoja ambacho kilitokea katika zama za Sayyiduna Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Siku moja kulikuwa na bwana alitoka kwake kwenda kwa Umar bin Khattab kwa ajili ya kumshtaki mke wake. Anaenda kushtaki kwamba amenyanyuliwa sauti, mke wake amempandishia sauti juu. Lakini baada ya kufika katika mlango wa Umar akasikia vile vile mke wa Sayyiduna Umar radhiallahu anhu ananyanyua sauti, anampandishia Sayyiduna Umar sauti, akaamua kurudi. Lakini Sayyiduna Umar akahisi kwamba nje kumekuja mtu, na akafungua mlango akamwita yule bwana. Baada ya kufika akamwambia, vipi, inaonekana umekuja kwa ajili yangu lakini unarudi. Akasema, nimekuta hali kama nilokuwa nayo mimi na wewe upo nayo ile ile. Akamwambia yule bwana. Sayyidina Umar akasema, mwanamke huyu mimi ananisafishia nyumba yangu, mwanamke huyu mimi anasafisha vyombo vyangu, mwanamke huyu anatandika kitanda changu, na haya mambo yote hakuamrishwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa anafanya haya kwa ihsan, kwa ule wema wake. Hakuamrishwa kusafisha, hakuamrishwa kwamba mimi anitandikie kitanda, hakuamrishwa kwamba yeye anipikie, lakini haya yote anafanya kama ni wema. Je, nisimvumilie kwa kosa dogo tu la kupandisha sauti? Ya ayuha rijal rifqan bil qawarir, tuweni wapole sana kwa wanawake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.